Nani? Biblia inasema siku za mwisho watu masuala ya kufanya suluhu hawatayataka. Hivi ndivyo tulivyo hata tunavyoongea. Kaa na watu waliogombana, waweke pamoja, alafu tafuta kufanya reconciliation na wao ili wapatane. Utashangaa kuna mmoja anasema mimi sitaki tena, yatosha. Lakini wameshaishi miaka 30, miaka 40 kwenye ndoa yao. Anasema mimi sitaki kuendelea naye tena. I'm so tired. Siwezi kuendelea tena. Hataki suluhu. Kwa hiyo nyakati hizi za mwisho tulizo nazo, fahamu ya kwamba mazingira hayo yapo na hivi tunavyoongelea yanaendelea, na ndio maana mahakama zitaendelea kutoa talaka kwa sababu wao wanasimamia sheria ya mwili. Sisi tuliopewa sheria ya rohoni hatuhitaji. Tumemweka Mungu pembeni, maana hatutaki kutembea kwenye maumivu yake. Kwa hata shetani avuruge anavyotaka na Mungu akose heshima yake anayotaka kupewa. Jamani, Paulo anazungumza kitu kimoja, anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi naongea habari ya Kristo na kanisa. Kwa mtu ambaye anafahamu maana ya ndoa, maana ya kuolewa, anatakiwa awe mnyenyekevu kupita kiasi ili Kristo apate kuinuliwa, ili Mungu apate kuonekana. Sasa hekima imeondoka. Kama una hekima, maana yake mwenye hekima hayupo, tusidanganyane. Uwezi ukasema umembeba hekima, hafu hekima haipo. Kazi ya Yesu ni kukupa hekima. Kuna mahali Biblia inasema hekima ni bora kuliko silaha za vita. Kuna mahali pengine hutakiwi kutumia vita, unatumia hekima tu ambayo Mungu amekupa ndani, kwa sababu una Mungu, una Yesu, una hekima ndani. Hekima anakupa hekima ya kuongea. Jesus my Lord. Tutatiana akili taratibu, amen. Tuna semina ya ndoa, mtakuja? Mtakuja? Itakuwepo? Mtakuja? Au mtanipiga mawe? Lazima tutiane akili, tutiane ufahamu, tutiane maarifa. Amen. Watumishi wa Mungu, spirit ya kiburi ni mbaya. Imefanya uharibifu wa ajabu na hakuna mtu ambaye anazungumza. Kuna siku tu Mungu akinipa neema, nitatamani kuzungumza na wanawake watumishi. Wale tu watumishi, wanawake watumishi, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima tuvielewe kwenye akili na ufahamu. Lazima tupeleke mambo kama vile ambavyo Mungu anataka tuyapeleke. Mungu ni Mungu wa utaratibu na kanuni. Tunaenda sawa? Ndivyo Mungu alivyotuweka. Lakini hili swala la kuhama kabisa, kama hauko kwenye akili na kwenye mwili, wakati mwili una sehemu yake, akili ina sehemu yake, roho ina sehemu yake, wewe unataka kunipeleka kwenye rohoni tu, Alafu nirudishe kwenye akili. Alafu mambo yanaharibika, tunamtafuta shetani yuko wapi? No, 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 no. Alipata nafasi wapi? Mimi hapa naitwa mtumishi wa Mungu, sio mume wa mtu saizi hapa. Hello? Nikishaondoka hapa nikamaliza mahubiri, huyu sasa ana sifa ya kuwa mke wangu sasa. Haujanielewa sana. Haleluya. Sio kwamba sio mke wangu, lakini by this time niko kwenye level nyingine. Sawa? Aweze hapa akanifuata sasa hivi hapa madhabahuni, akaniambia mume wangu nataka hela ya kununua nguo. Hawezi. Lakini nikishavua vazi la huu utumishi hapa, tukitoka hapo hapo ananiambia sina hela ya kula. Ananiambia kama mume wake, sio kama mtumishi tena. Tunaishi kama mtu na mume wake kabisa. Nataka nikufundishe namna ya kutofautisha kofia ambazo Mungu ametupa ili tusiharibu. Kwa sababu tumeharibu. Tumebase eneo moja tu, alafu tunaangamia, tunarudi tena kwa Mungu. Mungu alikupa mwili, una sehemu yake. Mungu alikupa roho, ina sehemu yake. Mungu alikupa akili, ina sehemu yake. Ni lazima ujue kwamba hapa natumia akili au natumia roho. Hapa ninatumia mwili au ninatumia roho. Hicho ndicho kinachotuangamiza. Ndio maana unaweza ukajua kwamba, ndio maana sasa utakubaliana na Biblia inayosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna kitu ambacho wamama huwa wanafundishwa, wanaambiwa mwanamke amepewa kumlinda mume wake, si ndio? Si ndio? How? Kwa silaha ipi? Hakuna askari asiyebeba silaha. Eh? Utaitwa askari, hata rungu basi utakuwa nalo kama una bunduki. Kwa hiyo huyu mwanamke, Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanaume. Yeremia 31. Lakini Biblia haijasema utatumia silaha ipi, si ndio? Imezungumza. Lakini anasema atamlinda mwanaume. How? The Bible is not open. It's not specific. Lakini kwa mwanamke ambaye anajitambua, aliyembeba hekima, mwanamke ana silaha zote za ulinzi, zote za ulinzi, kama ambavyo ana vifaa vyote vya kujenga. Mwanamke ana vifaa vyote vya kujenga, lakini pia ana vifaa vyote vya ulinzi, vya roho na vya mwili anavyo. Sasa shida tu iwe hana akili ya kuvitumia, au ana akili lakini anakuwa mpumbavu, au hana akili ya kuvitumia japo anavyo, mpaka apewa akili namna ya kuvitumia, au ana akili lakini ni mpumbavu. Kwa hiyo mume wake anaweza akapigwa. Mume wake anaweza akapigwa, sio kwamba ana silaha, anazo, lakini pia hajui kuzitumia, au anajua kuzitumia lakini anakuwa mpumbavu, hataki kuzitumia. Vitu viwili. Kwa sababu hiyo mume wake anapigwa, lakini yeye ndiye mlinzi.
Silaha zote, rungu analo, bunduki anayo, misaeli anazo, mashine gani? Kuna aina na za bunduki anayo, kuna kitu inaitwa mizinga anayo. Yaani mwanamke anaweza akavaa bomu, akavaa, akajitutumua, akavaa, akalipua. Yaani akalipua akamaliza, alafu akanyamaza kimya. Alafu pia akakusomea. Ndio anaitwa mwanamke. Halo. Halo. Sijajua Roho Mtakatifu ananipeleka na mimi sijui, nyamazia, naenda hivyo. Silaha zote anazo. Ukiona mambo yamevurugwa, jambo moja tu au mawili, amekuwa mpumbavu au hana akili. Hayo mambo mawili tu, amekuwa mpumbavu au hana akili. Huyo ambaye hana akili unaweza kumsaidia, ukamtia akili, ataenda kutengeneza. Huyo mpumbavu ni shida, kwa sababu upumbavu ndugu yake ni kiburi, hawezi kushaurika. Andika namba 2. Ni kwenye somo, najua nimetoka huko kwanza, nikwende kwenye flow. Muda unaenda. Unajua tulikuwa wapi? Tulikuwa maana ya kiburi. Tukaenda namba 2, nilisoma mtu huyu hujionea, hujiamini kupita kiasi na kuona wengine si kitu ila yeye tu. Nikasoma Isaya 13:11, 16 mstari wa 6, jinsi ambavyo Mungu anapambana na kiburi. Niliingia huku nilikoingia ili kukupanua ufahamu, maana sifundishi ndoa. Nimeshangaa nimeingia huko, lakini ili kujifunza mambo ya Mungu na Mungu kupata heshima yake. Hallelujah. Jesus my Lord. Namba 3, andika, ana roho ya kujiona anaweza zaidi ya watu wengine na haoni, na huwa haoni sababu ya msaada wa watu wengine. Ana roho ya kujiona anaweza zaidi ya watu wengine na huwa haoni sababu ya msaada wa watu wengine. Ana roho ya kujiona anaweza zaidi ya watu wengine na huwa haoni sababu ya msaada wa watu wengine. Mtu mwenye kiburi. Nirudie. Ana roho ya kujiona anaweza zaidi ya watu wengine na huwa haoni sababu ya msaada wa watu wengine. Haoni sababu. Sema usinizingue bwana, hata mimi naweza. Kwani wewe ni nani bwana? Hata mimi naweza kufanya. Una hela na mimi nina hela. Shida iko wapi? Una akili na mimi nina akili. Kwa hiyo hapo kwa mashindano. Anataka kuonyesha na mimi naweza.
Nizungumze, maana muda wetu unaenda. Nizungumze tabia saba. Tabia saba za mtu mwenye kiburi. Mchungaji, mbona unacheka? Nataka nizungumze tabia saba za mtu mwenye kiburi. Namba 1, hupenda kujulikana na hapendi wengine wajulikane. Hupenda kujulikana na hapendi wengine wajulikane. Hupenda kujulikana na hapendi wengine wajulikane. Yaani mtu huyu ukikutana naye, yeye ajali amekukanyaga, amekuumiza, amefanyaje, anataka kwenda, haonekani. Haleluya. Na mara nyingi ni watu ambao wanabeba sana maumivu kwa watu wengine, kwa sababu they don't care whether umeumia au hujaumia. Yeye anachotaka ni kuonekana kule. Yeye ajali aliyowaumiza hapa, hilo kwake huwa sio issue. Wewe kaa hapa, mimi niende. Nia yake ni ili aonekane, wewe usionekane. Hello? Umeumia, hujaumia, hilo alimsumbui. Anapenda kusikilizwa, ila yeye hapendi kusikiliza wengine. Ngoja tuangalie hapa kitabu cha Kutoka sura ile ya 5. Anapenda kusikilizwa, ila yeye hapendi kusikiliza wengine. Kutoka sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Huyo ni Farao. Musa na Haruni wanamwendea awaachilie wana wa Israeli watoke. Wamepewa maagizo na Mungu. Farao anasema, Mungu ni nani? Kiburi cha Farao kinauliza, huyo Bwana ni nani? Haleluya. Kiburi cha utawala wake kimempelekea kuonyesha kwamba yeye ni juu na hawezi kumsikiliza mtu mwingine yoyote. Yeye anapenda kusikilizwa kwa sababu yeye ni mtawala.
Walioko chini yake wamsikilize, lakini yeye hayuko tayari kusikiliza mtu mwingine. Kwa hiyo mtu aliyebeba roho ya kiburi hupenda kusikilizwa, lakini yeye hapendi kusikiliza wengine. Ndio maana hata kwenye vikao, sasa hii ni taasisi yetu inakuwa, tutakuwa na vikao vingi, tutakuwa na waongozi wa aina mbalimbali. Tutajua tu aliye na kiburi ni yupi. Tutajua tu kwa sababu tutapata mashtaka. Biblia inasema penye kiburi hapakosi mashindano, hapakosi kutokuelewana, tutajua. Lakini mahali penye unyenyekevu kuna maelewano. Biblia inasema kuna mtu anaweza akakaa tu kwenye kikao anataka kusikilizwa yeye tu, aseme yeye tu, na mkubaliane na yeye tu. Nyinyi hapana. Hiyo ni spirit ya kiburi. Inawezekana ndio maana Mungu anatuandaa mapema. So ukitaka kujua watu pia ni kwenye vikao. Hello? Kuna wengine mkikaa huko ndani mtapelekeshwa kama vile komando. Hakuna kusema. Hakuna demokrasia. Anapenda kusikilizwa ila hapendi kusikiliza wengine. Namba tatu, hapendi kushauriwa ila anapenda kuwashauri wengine. Hapendi kushauriwa ila anapenda kuwashauri wengine. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 29. Kitabu cha Mithali sura ile ya 29 mstari ule wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Manake huyu mtu ameonywa, ameshauriwa, lakini kwa kweli amekuwa na shingo ngumu. Biblia inasema ataanguka. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye hashauriki ana spirit ya kiburi. Huwezi kumwambia chochote. Ana roho ya kiburi. Utamshauri lakini hasikii, haelewi. Pamoja na kwamba hakubali ushauri, lakini yeye anatamani kuwashauri wengine. Sasa niambie hapo anaambukiza kitu gani? Unaweza ukashangaa na wale anaowashauri na wenyewe watakuja watafanana kama yeye. Na wenyewe hawashauriki. Unajua, katika masuala ya kushauriana, ndani ya mashauriano ndiko tunapoiona hekima. Ndani ya mashauriano ndiko tunakoiona hekima. Lakini tukishaanza kuona mashindano katikati ya mashauriano, tunajua kwamba spirit ya kiburi ina operate. Kwa sababu haitawaacha mfikie mwafaka. Na kazi ya hii roho huwa haimalizi mambo.
Hamwezi kumaliza mambo. Yaani mkiwa kwenye vikao hamtamaliza. Hamtafikia mwafaka. Kwa sababu inafika mahali mashindano yanakuwa ni makubwa, alafu yana raise kitu kinachoitwa hasira na ghadhabu. Lakini mwisho wake ni kuangamia. Ndio maana anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Maanake huyo mtu anaweza akaanguka completely, hakuna dawa ya kumuinua tena. Kwani kwa sababu alishupaza shingo. Aonywaye mara nyingi. Maana umeonywa, umeonywa, ushauri, umepewa ushauri, umepewa ushauri, hausikilizi la mtu, lakini wewe ndio mshauri mkuu wa ndoa. Lakini wewe umeshauriwa ushauriki. Wewe ndio mwalimu mzuri, lakini Mungu anazungumza na wewe. Saa nyingine anakuonya, anakuambia, lakini unafanya moyo unakuwa mgumu. Kwa mtu ambaye amebeba unyenyekevu ndani yake, huwezi kuacha kuisikia sauti ya Mungu ya kukuonya mwenyewe hata kabla ya watu. Halo? Kwa sababu kuna kitu Mungu atakusemesha kwamba hapo si sawa. Fikiri nitamaliza, lakini sifikiri. Namba 4, hapendi kukosolewa, ila hupenda kukosoa wengine kwa kila jambo. Hapendi kukosolewa, ila hupenda kukosoa wengine kwa kila jambo. Mithali sura ile ya 13. Mithali sura ile ya 13 na mstari ule wa 10. Kiburi huleta mashindano tu. Unaona hayo maneno? Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Hapendi kukosolewa, ila hupenda kukosoa wengine kwa kila jambo. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kiburi ukimkosoa ataleta mashindano. Ndio maana Biblia inasema kiburi huleta mashindano, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Nilikwambia hekima inafanya kazi na unyenyekevu. Kiburi kinafanya kazi na dharau. Hekima inakaa na wale wanaoshauriana, wanaopeana akili, wanaopeana mawazo, wanaopeana ufahamu, wanaopeana maarifa, ambao wanapokaa pamoja huwa hawapendi kujiinua. Unaweza kukaa mahali na watu wawili, watatu, wanne, na ukweli una akili kuliko sisi, una hela kuliko sisi. Yes.
Lakini mtu mwenye roho ya kiburi utashangaa wakati mkiwa kwenye mashauriano mnaanza mashindano, au yeye anaanza mashindano, na akishaanza mashindano tayari mtavurugana, hamfikii mwafaka. Sasa Biblia inasema hekima hukaa nao wanaoshauriana, kwa sababu kazi ya hekima ni kufikia kwenye mwafaka ulio mwema kwa yale mnayojadiliana na kushauriana kwa ajili ya kufikia mwafaka ulio mwema. Hiyo ni kazi ya hekima. Kama hekima haipo, uwe na uhakika mashindano yataendelea. Kwa hiyo huyu mtu hakubali kukosolewa. Jesus my Lord. Ila anapenda kuwakosoa wengine. Yuko tayari kuwakosoa na kuwasema. Hekima, watoto wa Mungu, ndio maana Biblia inasema hivi, mtu akipungukiwa na hekima nafanya nini? Naombe. Kwenye kitabu cha Yakobo. Kama hekima imepungua, inabidi tuombe hekima. Kwa sababu kazi ya hekima ni kuweka mambo kukaa sawa, sio kuharibu. Hekima haiharibu hata siku moja. Hekima kazi yake ni kujenga. Ukiona mahali pamebomoka, hekima ameondoka. Amekaa mtu anaitwa kiburi na ndugu yake dharau. Hiyo namba ngapi? Namba 4. Si ndio? Namba 5. Anapenda kutiwa moyo ila hawezi kutia moyo wengine. 6, hapendi kudharauliwa ila yeye wadharau wengine. Mithali sura ile, Naenda haraka. Namba 5, anapenda kutiwa moyo ila hawezi kutia moyo wengine. Yeye hajui kabisa. Lakini yeye anapenda kutiwa moyo. Lakini kuwatia moyo wenzake hawezi. Umeumia, hujaumia, yeye hajui kutia moyo. Lakini yeye bwana likimpata la kumpata anahitaji umtie moyo. Namba 6 nimesema hivi, hapendi kudharauliwa ila yeye wadharau wengine. Hapendi kudharauliwa ila yeye wadharau wengine. Kitabu cha Mithali sura ile ya 14. Kitabu cha Mithali sura ile ya 14 mstari ule wa 21. Biblia inasema hivi, amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Amdharauye mwenzake afanya dhambi. Wangapi huwa wanatubia dhambi ya dharau? Yaani unaenda mbele za Mungu, nimemdharau fulani, naomba unisamehe. Wangapi wanaenda kwa specific hiyo dhambi? Kwa hiyo ni mojawapo ya dhambi kama dhambi nyingine. Na unapokuwa na dhambi katika eneo fulani, ujue uhusiano na Mungu katika ile eneo. Msinipige mawe jamani. Haleluya. Amdharauye mwenzake afanya dhambi.
Kwa hiyo tunapodharauliana ujue tuko kwenye dhambi. Ndio maana saa nyingine tunapotafuta uwepo wa Mungu ufurike zaidi, tuna dhambi ambazo hatuzijui kwamba ni dhambi. Tumebeba mioyoni mwetu dharau. Halo? Halo? Namba 7 ambayo nitaishia hapo. Nafikiri Jumapili ijayo nitaendelea na madhara. Hizi ni tabia tu. Hudai heshima kwa nguvu, ila yeye hataki kuwaheshimu wengine. Hudai heshima kwa nguvu, ila yeye hataki kuwaheshimu wengine. Ndio maana nilikwambia ukutana na huyu mtu ana uwezo wa kuwakanyaga yeye apate heshima. Haijalishi umeumia, haijalishi amekutia kidonda, utajijua mwenyewe. Yeye anataka heshima. Halo? Fikiri umempata mke wa namna hiyo, umempata mume wa namna hiyo. Ha? Au umempata rafiki. Yeye anajua tu kukubamiza ili aonekane yeye, ukae hapo kwanza wewe. Alafu yeye aonekane pale. Simama kwa miguu yako. Jumapili nitaendelea na madhara. Leo nimeongelea tabia tu.